Hayawi hayawi sasa yamekuwa makundi ya CAF Champions League na Confederation Cup 2023 yameweza kufanyika pale jijini Johannesburg nchini South Africa, ambapo mchujo wa makundi ya Total Energy CAF Champions League na Total Energy CAF Confederation Cup umeweza kumalizika. Kupangwa kwa makundi ya hatua hii ya makundi ya Total Energy CAF Champions League na Total Energy CAF Confederation Cup umefanyika pale Afrika ya Kusini, na mchakato ulianza majira ya saa 6 za mchana kwa saa za Afrika ya Kusini, saa 8 kwa kupangwa makundi ya Total Energy CAF Confederation Cup, kisha kukafuatiwa na kupangwa makundi ya Total Energy CAF Champions League saa 7, lakini kwa saa za pale Afrika ya Kusini Johannesburg ilikuwa ni saa 9 alasiri. Baada ya raundi ya awali iliyokuwa na ushindani mkubwa ulioanza mwezi Agasti, vilabu tofauti kutoka kila mashindano vilishinda na kujihakikishia nafasi zao katika hatua ya makundi. Mabingwa mashindano haya mawili Al Ahly na USM Alger nao walikuwepo kwenye draw hii pamoja na majina makubwa katika soka la Afrika watakaokuwa wanatazamiwa kufikia mafanikio ya kimataifa katika msimu huu. Hapa nyumbani Tanzania, Simba na Yanga nazo zilikuwepo, lakini miongoni mwa majina ya kusisimua katika CAF Champions League ni FC Nouadhibou ya Mauritania ambayo ilishangaza Real Bamako, wakati Jwaneng Galaxy ya Botswana iliwatoa mabingwa wa mwaka 1995 Orlando Pirates. Sasa makundi ni kama yafuatayo. Tukianza na CAF Champions League, Dar es Salaam Young Africans ameangukia kwenye kundi dada akiwa na Al Ahly ya Egypt, Belouizdad ya Algeria na Medeama Sports Club ya Ghana, huku mpinzani wake Simba Sports Club akiangukia kundi baba, yeye mwenyewe akiwa na Wydad Casablanca ya Morocco, ASEC Mimosas ya Cote d'Ivoire na Jwaneng Galaxy ya Botswana. Timu nyingine katika makundi hayo ni Mamelodi Sundowns ya South Africa Group A, Pyramid FC ya Misri, TP Mazembe ya DR Congo na FC Nouadhibou ya Mauritania. Na kwa upande wa kombe la shirikisho lenyewe lilianza kutangulia awali. Kombe la shirikisho, timu ambazo zimepata nafasi ya kuweza kuingia katika makundi tofauti tofauti ni timu ambazo Abu Salem ya hapo Libya, Al Ahly Benghazi ya Libya pia, FC Lobito ya Angola, Club Africans ya Tunisia na nyinginezo. Lakini makundi yalikuwa kama ifuatavyo: USM Alger, Modern Future, Super Sports United na Al Hilal waliingia kwenye kundi A, huku grupu B ikimuhusisha Zamalek, Sagrada Esperanca, Soal na Abu Salim. Grupu C alikuwemo Rivers United, Club Africans ya Tunisia, Dreams FC ya Ghana na APC ya Lobito, huku kundi dada likihusisha RS Berkane ya Morocco, Diables Noirs ya Congo, Stade Malien ya Mali, Sekhukhune United ya South Africa. Kwa mantiki hiyo basi tayari poti zishacharangwa na zimeingia kwenye makundi hayo. Yale yalikuwa yakitazamiwa kukutana kwa Simba na Yanga, hiyo haijaweza kuwa, ambapo kitendo cha Simba na Yanga kuweka katika viungo tofauti katika zoezi la upangaji wa makundi haya ambayo amefanyika South Africa leo kingetengeneza uwezekano mkubwa wa wawakilishi hao wa Tanzania kukutana katika hatua hiyo kwa pamoja. Lakini kama endapo wangeweza kukutana, lisingekuwa jambo la kushangaza sana ikiwa ni timu hizo kukutana katika kundi moja, kwani kwa mujibu wa rekodi sio mara ya kwanza. Ikumbukwe kwa mujibu wa kanuni za mashindano hayo, kila kundi litaundwa na timu moja kutoka kila chungu kati ya vinne ambavyo vimekuwepo katika uchezeshaji wa draw, na hakuna zuio kama timu za nchi moja zitaweza kukutana. Sasa kanuni ya tatu kipengele kanuni ya tatu inafafanua zaidi na vipengele vyake ambavyo kinazungumza kuwa kwa ibara ya 17 ya mashindano ya Ligi ya Mabingwa Afrika, haitakuwa jambo la kushangaza ikiwa Yanga na Simba Zitakutana katika hatua ya makundi kwani kanuni zinaruhusu. Imeshawahi kutokea mara nyingi nyuma kwa timu za nchi moja kukutana katika hatua hiyo. Tangu hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika ianzishwe rasmi mwaka 1998, misimu 10 tofauti imeshuhudiwa timu za nchi moja kukutana katika hatua za makundi. Sudan na Misri ndio zinashikilia rekodi ya nchi ambazo klabu zake zimekutana mara nyingi zaidi katika hatua ya makundi, ambapo kwa Sudan timu za Al Hilal na Al Merrikh zimekutana mara tatu, ikiwa ni msimu mwaka 2021, 22, 17, 10 na 2009, kama ilivyo kwa Misri katika msimu wa mwaka 2012, 2010 na 2008. Mara mbili tofauti timu za Tunisia zilikutana katika hatua ya makundi kama ilivyo kwa Algeria, wakati DR Congo na Angola timu zake zimewahi kukutana mara moja kwa kila nchi. Hata hivyo, kocha wa Simba Roberto Rovera Robertinho alisema kuwa wanahitajika kuimarika zaidi katika hatua ya makundi ili wafanye vizuri. Na kwa upande wa kocha wa Yanga Miguel Gamondi alisema ndoto zake ni kuona timu yake inafanya vizuri katika mashindano hayo na anatamani maboresho zaidi ya kikosi chake. Kwa jinsi ambavyo makundi umeyaona, Yanga akiwa kundi dada huku Simba akiwa kundi B. Yanga na kigogo kama Al Ahly. Je, wanaweza kutoboa?